Masaibu ya Francisca Ndinda yalianza pale alipofanyiwa upasuaji kwenye mguu wake baada ya kupata uvimbe. Mguu wa Francisca ulimpa wasiwasi na hofu yake ikazidi baada ya mguu wake kukosa kukubali tiba iliyokuwa ikitolewa na madaktari. Haya yote yakijiri alipofungwa mguuni kwa karatasi ya plastiki.
Wakanifanya for 3 days. After kunifanya dressing for 3 days, siku ya nne nikapelekwa dressing, nikafanywa kama kawaida. After that natoka dressing room ninapelekwa kwa kitanda, ndio matron akanifuata akaambia hao wenye nilikuwa nao wamenitoa dressing, akawaambia huyu kuna vile tunataka kumfanyia huu mguu wake, tumrudishe, mrudisheni tena dressing room. Nikarudishwa dressing room. Kurudishwa dressing room, matron alifungua mguu tena, akasema anataka kufunga tena, imesemekana ufungwe na karatasi ya nylon. Walichukua ile karatasi ya ukikata watermelon, ile ya kufungia hizo vitu, akanifunga kama mara 9 tu mara 10 hivi. Ndio after that wakaniweka hizi bandages tatu za juu. Walikaa kama 4 days. Siku ya tano nilioshwa kama jioni. Kufungua ilikuwa mguu umeoza, umebaki mfupa, nyama zimemwagika, mabuu ndio yako.
Licha ya kuagizwa kutafuta matibabu katika hospitali ya Coast General, Francisca alionekana kukata tamaa na hospitali za umma baada ya kudokezewa kuhusu kukatwa mguu wake, kwani ulionekana kukosa kupata nafuu.
Nikakaa pale, ikawa mimi kuna time nyingine wananipeleka dressing kuchelewa, nimemaliza 5 days mabuu niko nayo. Sasa mimi nikaona mahali imefikia mguu wangu unaelekea kukatwa, juu ilisemekana mahali imefika ni ya kukatwa. Ikabidi nichukue referral ya kwenda hospitali nyingine.
Wakati wa maumivu hayo, Francisca alikuwa tayari ashaondoka kazini mwake na kuanza biashara yake ya kando ili kujikimu kimaisha. Francisca ametumia kima cha shilingi 400,000 huku akiomba usaidizi wa shilingi 100,000 inayohitajika ili kufanyiwa tiba spesheli kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida.
Mimi ile kitu na kufa nayo ni hiyo mguu wangu, shida nyingi ilitokana na hiyo kufungwa na nylon. Juu after kufungwa na nylon hiyo mguu ulioza na ikawa ni nyama zote nizitolewa zenye zilikuwa zimebaki. Haya, siku nyingine, hiyo siku yenye nilikuwa nitoke, siku ya mwisho dressing nilifanywa on Monday kule Kilifi. Venye nilifanywa on Monday, waliniweka Monday, wakasema nafaa kufanywa tena after 48 hours. After 48 hours ilikuwa ni Wednesday. Wednesday ikapita, hawakunifanyia dressing, niko kwa bed, sijiwezi, siwezi amka, siwezi keti, niko siwezi jipindua mahali nimeketi. Hata ilifika mahali nikasahau kuongea.
Francisca sasa yupo nyumbani akiuguza mguu wake kabla ya kupata mfadhili atakayefadhili matibabu yake.
Mahali imefikia mimi maisha yangu imekuwa hard kabisa, juu pesa yenye nilikuwa nayo nililipa bill. Juu hospitali yenye nilikuwa apart na Kilifi nililipa 400,000 na nikaishiwa, niko na watoto, sina wazazi, sina mtu wa kutegemea, watoto wanataka school fees, nyumba ni ya kulipwa, kuna chakula, so na mimi mwenyewe siwezi tembea, siwezi shuka kwa bed, nina majukumu. So mimi ile kitu nilikuwa nalilia ni naomba nisaidiwe, kama juu mguu wangu mahali umefika, nyama zimemea upya, zimejaa, ile imebaki ni ngozi peke yake, na inatakikana nifanyiwe grafting na 150,000.